Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kilichotokea bwana baada ya Mbosso kujiondoa katika record label ya Wasafi, mengi yamezungumzwa na ABIKUBANGA anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine Zuchu ni kama alikuwa anataka kutumika vile kama kiki katika jambo la Mbosso kuondoka katika record label ya Wasafi. Sasa ABIKUBANGA amesema kwamba King'ang'a ni kama alikuwa analazimishwa kufanya jambo fulani, kitu ambacho kinafanya kabisa kabisa kwamba yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba King'ang'a amemblock Diamondplatnumz. Sasa inasemekana kwamba Diamond alizungumza vitu vingi sana katika peji yake ya Instagram kuzungumzia kuhusiana na sakata la Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa ABIKUBANGA anasema kwamba kutokana na jinsi alivyoandika Diamondplatnumz ni kama alikuwa anajaribu kumwomba Zuchu aweze kufanya kile kitu ambacho kwa nakitaka. Sasa mwisho wa siku ni kama wanamlazimisha King'ang'a. Sasa ngoja nikusomee kilichotokea ni kwamba ABIKUBANGA anasema msilazimishe King'ang'a, hawataki. Maanake yeye Zuchu unajua kuna kipindi alishawahi kutishia kwenda mahakamani kwa wale ambao wanamzungumzia vibaya, hasa Juma Lokole ambaye kupitia kipindi cha Mashamshamu amekuwa akizungumza mengi lakini pia mengi ni mabaya na anamsema au kumsimanga Zuchu. Sasa baada ya mambo mengi kutokea Zuchu akaanza kutoa malalamiko kwamba jamani, sasa hivi nimechoka na maneno, kwa hiyo sasa hivi naelekea mahakamani. Sasa baada ya ABIKUBANGA kuzungumza kwamba Zuchu ni kama anang'ang'aniwa kule WCB, mmoja akasema huna akili wewe, hebu ngoja ni kwa mfano unaandika nonsense. Amesema wewe yanakuhusu nini? Acha uongo. Mwingine acha roho ya kwa nini, ila posti ni kali kuliko goma ya bosi wako. Mwingine kwamba jamaa jinga hili. Mwingine kwa hiyo wewe ukimblock Harmonize unaweza kucomment, sio mbona una akili ndio kijana, sema na wewe ni king'ang'a tu. Hao ni mashabiki ya Diamond. Msema oya achana na hao, push ngoma za Konde ziende bana. Haziendi kabisa. Mngesema jamani mbona kaja ka comment. Yani kaja na ka comment. Nimesema jinga nalo halina content siku zote yeye ni kumsema Diamond na Zuchu tu. Nenda kaungane na Mwijaku. Aende kaungane na Mwijaku kwa sababu anayoongea humu haya make sense, kwa sababu anabidi achane na Zuchu aweze kupromote ngoma za bosi wake Harmonize. Kama unavyojua Mbosso alivyotoka katika record label ya WCB Wasafi, kuna mengi yameweza kuzungumzwa na vitu kama hivyo, lakini sasa inasemekana kwamba hata Zuchu mwenyewe pia anapitia changamoto, au sio? Kwa hiyo kuna moja ama nyingine ni kama Zuchu naye pia anataka kutoka katika record label ya Wasafi. Haijulikani kwa nini, lakini ndio hivyo, inasemekana kabisa kwamba Zuchu naye pia anatamani kutoka, lakini sasa hivi mkataba bado haujaisha, na kiukweli anatamani kuona siku moja naye Zuchu akitoka katika lebo ya Wasafi, kwa sababu inaonekana kabisa Zuchu amechoka, au sio? Na kuna moja ama nyingine Zuchu pamoja na wasanii wengine wa Wasafi walikuwa wanafanya kazi chini ya Diamondplatnumz, lakini sasa tunaona Mbosso tayari ashajiondoa, maana yake amefuata nyayo za ndugu zake Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kwenye sakata zima la kujitoa katika record label ya Wasafi tunaona wasanii wanazidi kupungua na kila kukicha walimsema Konde kwamba alikimbia na wasanii. Sasa hivi tunaona kila mmoja anaamua kujiondoa katika record label hiyo. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.